Habari za asubuhi mpendwa msikilizaji. Karibu katika Neno la Tumaini kutoka Nuru House Channel, mahali pa nuru, faraja na tumaini la kweli. Leo ni siku mpya na ndani yake kuna neema mpya, nguvu mpya na nafasi mpya ya Mungu kufanya jambo jipya katika maisha yako. Biblia inasema katika Yeremia 29:11, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mara nyingi tunapoamka tunabeba mawazo mengi, hofu ya kesho, maumivu ya jana au changamoto za leo. Lakini Mungu anatuambia wazi, mawazo yangu juu yako si mabaya, ni ya amani. Hii ina maana hata kama hali unayopitia haionekani nzuri, mpango wa Mungu juu yako bado ni mzuri. Usipime maisha yako kwa hali ya sasa, pima kwa ahadi ya Mungu. Bwana Mungu wa mbinguni, asante kwa zawadi ya siku hii mpya, na kuomba umpe msikilizaji wangu amani moyoni, umpe nguvu ya kuendelea na imani ya kushinda kila changamoto. Popote alipo, ukutane naye leo na umkumbushe kwamba hajapotea, yuko mikononi mwako. Katika jina la Yesu, amina. Kumbuka, hujapewa roho ya hofu, bali ya nguvu na tumaini. Tembea leo ukiwa na imani, na usisahau, Mungu yuko pamoja nawe. Hii ni Nuru House Channel. Tunaleta nuru, tumaini na uzima.
Bwana, nipe hekima ya kutenda mema, uniongoze katika njia zako, nisianguke kutenda dhambi. Jioni nitakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kunilinda siku nzima, kwa maana fadhili zako ni za milele.